Sheria hii ya huduma za habari imefanya habari kuwa taaluma kama ilivyo taaluma nyingine. Moja ya sifa za taaluma ni kuwa na minimum entry qualification ambayo kwetu sisi wanahabari ni diploma tu ya uandishi wa habari, lakini taaluma yoyote lazima iwe na bodi. Ndio maana kuna bodi ya wahandisi, bodi ya wakandarasi, bodi ya wakadiriaji majengo, sijui kuna chama cha madaktari, chama cha wauguzi, ni bodi za kitaaluma. Mpaka sasa hivi watu wanafanya bila kuwa na taaluma, walipewa miaka 9. Wanaofanya bila taaluma, kwanza wanavunja sheria ya huduma za habari, na kuna adhabu zimewekwa ndani ya sheria. Kwa hiyo sio kipindi cha uchaguzi tu, hii ni hata huko kabla na baada. Sheria imeanza kutumika hivi karibuni, yani bodi imeundwa hivi karibuni, kwa hiyo ndio imeanza kutekeleza sheria. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa sheria. Anayefanya hata kama sio uchaguzi, vipindi vingine anavunja sheria. Kwa hiyo akikutwa huko, hatua zikichukuliwa, hana wa kumlaumu. Sheria haiwataki, wala sio uchaguzi. Sheria haiwataki wafanye kazi za uandishi wa habari kama hawana ithibati. Kwa hiyo hawapaswi kuwepo.
Waandishi wengi ambao walikuwa wamesoma darasa la saba, form 4, form 6, walisoma ile program, walikuwa wanafanya mtihani migumu sana, lakini wengi walihitimu. Sasa ile program imeweza kusomesha maafisa wa serikali na ambao sio wa serikali zaidi ya 150, lakini wengi huku mmekataa kuja kusoma.